Naam, karibu tena mtazamaji. Mtaa wa Mathare ni mojawapo ya mitaa katika kaunti hii ya Nairobi ambayo iliathirika pakubwa na mafuriko, ambapo wakazi wengi waliachwa bila makazi. Wakazi wanaoishi karibu na mito ambao wamekuwa wakihamishwa, kambi 9 zimewekwa kuwastiri huku wakitafuta njia mbadala za kuanza maisha upya. Wiki tatu baadaye, mwanahabari wetu Vera Moraa alizuru mojawapo ya kambi za eneo hilo, na kama anavyoarifu, hali si hali, kwani watoto hawajaripoti shuleni na magonjwa kama vile kipindupindu yameanza kulipuka.
Jua limechomoza na shughuli za siku zinaanza. Shughuli yetu ya kwanza ni kutembelea waathiriwa wa mafuriko waliopewa makazi ya muda hapa katika kituo cha ufundi cha Mathare ambacho kimegeuzwa kambi ya waathiriwa. Tuliwahi mapema. Tulipofika hapa, wakubwa kwa wadogo, hata kabla ya kupata kiamsha kinywa, wako mbioni kuondoa vitu vyao na kuhamia kwenye darasa lingine ili kupisha wanatumia vyumba hivi kama madarasa. Hata hivyo, wanashukuru kuwa madarasa haya yamekuwa makazi yao kwa muda wa wiki 3. Mama huyu anakumbuka usiku huo walipovamiwa na mafuriko, mto Mathare ulipofurika na kuvunja kingo zake, akinusurika kifo pamoja na wanawe wanne.
Inakuja puu, yani mingi ilikuwa na nguvu na uzito mingi sana. Naanza kuingilia huku kando kando huku kwa mabati. Nikashindwa, hii nyumba ikuangi na mashimo. Hii maji iko na nguvu aje? Dakika moja ikaanza kukonganisha vibuyu zile za siku kuwa na maji, stovu hata yenye tulikuwa tunapigia imeinuliwa juu. Kabati imeanza kuingia kwa kabati, imeanza kuingia kukuja juu ya viti, tukapanda juu ya viti wapi. Ndio vijana sasa wakaniambia nitoke.
Hiyo saa nimelala nikasikia maji imefika hadi imeshapanda hadi kitanda. So ilikuwa tu Mungu. Kuna kakijana kalikuja kakatuokoa, lakini kaa si huyo, si tungekufa tu na mtoto wangu. Kabla mafuriko nilikuwa naishi na baba yangu, lakini venye mafuriko ilikuja sijui penye yako.
Ingawa wachache walikuwa wameondoka, wengi bado wako katika kituo hiki cha uokoaji huku wakingojea wahisani kuwasaidia na mtaji wa kuhama au angalau kupokea shilingi 10,000 alizoahidi Rais William Ruto.
Nyumba ya mabati sahii wanalipisha 3,000 na deposit. Sasa hata mtu akikupea 5,000, 1,000 utapata wapi ya kulipa nyumba? Nyumba wamepandisha, nyumba zenyewe hakuna.
Ruto na kwa Gachagua watusaidie. Watusaidie tafadhali, tutoke mahali hapa. Watembee waone vile tuko na shida mahali hapa. Hakuna maji, sio mazingira masafi mahali hapa.
Wanavyoniarifu, swala la elimu ya watoto wao si jambo la kupewa kipaumbele kwa sasa. Kwenye mazingira haya, wanasema ni maisha kwanza.
Watoto wetu hawana shule, shule zilienda na maji.
Hana kitabu, hana chakula, hana nguo, hana school fees. Vitu zenye tulikuwa tumejipangia zote zilienda na maji.
Katika jamii ambayo wanawake bado wanatazama kuwa viumbe duni, wasichana wengi na akina mama wachanga hawana chaguo ila kuishi katika mazingira ya msongamano kama huo bila huduma za kijamii.
Tunaomba watu serikali tusikie, ama msamaria mwema, at least tutoke hapa, watupatie hata kama ni pesa ya nyumba, tuende tukaanze maisha mpya.
Katika kambi za Danisa na Onkothe, waathiriwa wamekuwa katika kambi hizi mbili kwa zaidi ya miezi 7 baada ya kufurushwa na mafuriko ya El Nino mwaka jana. Na kabla ya kutulia, mafuriko ya sasa pia yamechangia na hivyo kuvuruga shughuli za kiuchumi za kijamii katika eneo hili.
Mahali wanasoma chini ya miti, tuna wasiwasi sababu hawa watoto si wanaume, ni wa kike.
Wasichana wadogo hulazimika kuoga katika vichaka vilivyo karibu na ukosefu wa sodo umewaweka katika hatari inayoweza kusababisha mlipuko wa magonjwa ya maji na magonjwa ya sehemu za siri.
They are forced to go kilometers to go and fetch for water, and that means girls are more vulnerable to be raped, more vulnerable to child marriage, to teenage pregnancy, and all sorts of gender-based violence.
Zaidi ya familia 2,000 kwa sasa zinaishi katika kambi za wakimbizi ambazo hazina vyoo bora na hivyo kutishia kuzuka na kuenea kwa magonjwa ya maji na magonjwa ya kuambukizana. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Ndiyo hali halisi hiyo ambayo unashuhudia.